Mchakato wa kuhesabu kura unapoendelea,
Nyalita Angela 003.
hitilafu kadhaa zimeshuhudiwa nchini. Katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Kisauni, afisa msimamizi wa IEBC pamoja na naibu wake waliokamatwa kwa kukataa kuhesabu kura wamefikishwa mahakamani Shanzu. Nicholas Nyamuya mwenye umri wa miaka 34 na naibu wake Mutes Kirunda mwenye umri wa miaka 26 wamekanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 taslimu. Kesi itatajwa tarehe 25 mwezi huu.
Na hata hii mambo yote ingesimamishwa, hatujui ni gani ingine imechezwa the same way.
Mjini Isinya katika kaunti ya Kajiado,
Wacha nikwambie, hii box imeandikwa presidential. The seal is for women rep.
Women, as a women rep.
maafisa wasimamizi wawili wa IEBC wamedaiwa kuharibu masanduku ya kura. Inasemekana wawili hao walipatikana na wagombea wa viti tofauti wakitekeleza uhalifu huo saa 8 usiku katika kituo cha kupiga kura cha shule ya sekondari ya wasichana ya Moi. Kwa sasa uchunguzi unaendelea huku polisi wakisalia na ushahidi wa masanduku matano kutoka wadi ya Sholinke.
Kila kitu wafungue teams,
Hebu nisikize mimi.
Katika kaunti ya Kilifi, masanduku matano kutoka kituo cha kupiga kura cha Bofa yalipatikana yakiwa wazi.
Zote ziko wazi hapa, mtudanganye hapa. Zote ziko wazi.
Na katika kaunti ya Kwale, afisa wa IEBC wa kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Kilulu alimulikwa baada ya kuwasili katika kituo cha eneo bunge la Msambweni la kujumuisha kura na sanduku moja ambalo lilikuwa limechanganywa karatasi za nyadhifa zote.
Zote na wagombea wote ama?
Wakati huo huo, kumekuwa na foleni ndefu ya masanduku ya kura katika vituo vya kuidadisha kura. Waliosimamia kura katika vituo mbalimbali walipeleka masanduku katika vituo vikuu vya maeneo bunge kwa ajili ya kura kuidadishwa. Taswira hii imeshuhudiwa katika baadhi ya vituo vikiwemo vya Malindi na Nairobi. Hata hivyo, shughuli ya uwasilishaji masanduku ya kura ilikuwa shwari. Harriet Chimea, K24.